Sasa mtazamaji, maafisa sita wa shirika la wanyamapori KWS watazuiliwa kwa siku 7 katika gereza la Nakuru baada ya kukamatwa siku ya Jumamosi. Maafisa hao walikana mashtaka ya kuteka nyara kwa nia ya kumfunga Brian Odhiambo mbele ya hakimu mwandamizi Kipkurui Kibelion. Madai ya hongo ili kutupilia mbali kesi ya kupotea kwa mvuvi huyo alijitokeza mahakamani. Mwanahabari wetu sasa George Keru na maelezo zaidi.
The alleged offense occurred under the
Maafisa hao walikamatwa siku ya Jumamosi baada ya afisi ya DPP kupendekeza kushtakiwa kwao kwa kosa la utekaji nyara. Upande wa mashtaka ulitoa ombi la kutaka mahakama kuzuia wakili wa KWS kuwakilisha sita hao, ombi ambalo lilitupiliwa mbali na hakimu mwandamizi Kipkurui Kibelion.
KWS is protecting its institutional interest. I do not, in the premise, deduce any conflict.
Sita hao walikana mashtaka ya utekaji nyara wakiwa na nia ya kumzuilia kinyume na sheria. Familia ya Brian ilieleza mahakama jinsi wameshawishiwa kupokea hongo ili kutupilia mbali kesi hiyo.
Perhaps counsel would be in a position to let us know whether they have a Mr. Hosea within their ranks. But Mr. Hosea has been sent to the family to ask them to quote their price so that they can let this matter go.
Should you be constrained to allow them bond, Your Honor, please detain them until the mother, who is mourning, and the wife have given their evidence.
That the alleged individual who disappeared disappeared in the hands of KWS. Your Honor, the least to say, that is condemning my clients guilty of an offense they are yet to be tried.
And I'll give a substantive ruling on that on the 12th of May 2025. In the interim, the accused person shall be remanded at Nakuru GK Prison.
Kushtakiwa kwa sita hao kumewapa matumaini familia ya Brian kupata haki miezi 3 tangu kupotea kwa jamaa huyo tarehe 18 Januari. George Kieru, NTV, kaunti ya Nakuru.